Mwenyekiti na uongozi wa Mamlaka ya Usimamizi wa Bima kwa kubuni na kuzindua mfumo wa kisasa kabisa ambao sisi sote tutakwenda kushuhudia leo hii utakaondoa tatizo la stika bandia za bima hapa nchini. Lakini pia nitumie nafasi hii kutoa shukrani zangu za dhati kabisa kwa mamlaka kwa kunipa heshima ya kumwakilisha Waziri wa Fedha na Mipango kama mgeni rasmi katika uzinduzi wa mfumo huu muhimu kwa usalama wetu wa vyombo vya moto. Hongereni sana kwa kazi nzuri mnayoifanya. Ndugu mwenyekiti, ili kuhakikisha maisha yetu na vyombo vyetu vya moto vinakuwa na kinga stahiki, ni lazima tuweke mazingira mazuri ya kuhakikisha kuwa soko la bima linalindwa na haliingiliwi kwa kuweka mifumo ya kiusalama kwa watumiaji wa huduma za bima katika nchi yetu ya Tanzania. Lazima tuwe wabunifu kutokana na changamoto zinazojitokeza hususani katika eneo hili muhimu la stika bandia, na hivyo kurudisha imani kwa wateja wetu na wananchi kwa ujumla. Kwa niaba ya Wizara ya Fedha na Mipango, napenda kuwashukuruni nyote kwa ushirikiano wenu mzuri katika tukio hili la kihistoria. Uwepo wenu katika tukio hili ni ishara tosha kuwa mnaunga mkono jitihada na juhudi za serikali ya awamu ya tano inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. John Joseph Pombe Joseph Magufuli katika taifa letu hili la Tanzania. Ndugu mwenyekiti, serikali inapiga vita vitendo vya kushusha hadhi ya soko la bima ikiwemo hili la stika bandia. Biashara ya stika bandia inaondoa imani, weledi na uaminifu kwa wadau wa huduma za bima. Ndugu mwenyekiti, ifahamike kwamba mikataba ya bima nguzo yake kuu ni uaminifu uliotukuka. Hivyo utendaji katika soko hili la bima hauna budi uendane na msingi huu muhimu sana.